Wacha nimuite kijana anaitwa Kimani Ichung'wah.
Eldoret, mumeamua, mumejipanga. Nimekuja kuwatangazia hii kitu tunaleta nyumbani, hii tunaileta, we are bringing it home, na tuko chonjo huko Kiambu na Mlima Kenya yote. Tumeamua kura zetu tarehe 9 ni kwa William, na mambo iko namna hiyo, hakuna story nyingine. Mimi nataka niwaambie, tunajisumbua hapa ati kuna wachochezi wanachochea Wakenya na vikaratasi, na tunasema the drafters of those pamphlets, the masters of violence, the conceivers of ideas of dividing our people reside in the office of the president. And reside in the office of the president, the buck stops with nobody else, not Kibicho, not Matiang'i, but with Uhuru Muigai Kenyatta, the chairman wa Azimio. Ukweli si ukweli? And I want to remind our friend Uhuru Kenyatta, your defense at The Hague kwa kesi yako ya ICC, wewe mwenyewe ulisema the buck stopped with President Mwai Kibaki as a commander-in-chief. Today you are the commander-in-chief. The buck stops with you. Any incident of violence or incitement to violence, Mr. President, that will be squarely on your shoulders, and any incidents of violence, you will bear the burden. Situambiane ukweli? Kwani Uhuru Kenyatta anatutisha, anafikiria ni nani? Si ni mwanaume ako na miguu mbili kama mimi, na mapua kama mimi, na mdomo kama mimi, na nini moja kama mimi? Allah, ni mtu wa kutisha sisi. Na nilisikia akisema ati kuna watu waongo Kenya hii. I want to tell my brother President Uhuru Kenyatta, if there is a master in lying, you lead the Kenyan nation in being the master of deceit, both political deceit and deceiving the people of Kenya. Wewe ni wewe ulitidanganya ati miaka 10 yako, 10 ya Ruto. Sisi bado tuko kwa 10 ya Ruto. Yako 10 umemaliza, sasa panga mzigo yako uende nyumbani. Na ukienda, enda na hiyo mtu yako ya Bondo. Aende asiende? Simumwambie kwa heri, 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 kwa heri. Na kama iko mtu yako na uongo, Rais Uhuru Kenyatta, sio mtu mwingine, ni wewe mwenyewe. Wewe wiki 3 imepita, umetuambia unatuletea unga ya 100 ati ili tuchague mtu ya kitendawili. Hiyo unga imefika hapa? Unga iko Eldoret? Hiyo ni uongo ama ni ukweli? Ni uongo ama ni ukweli? Ulitudanganya siku 21 utashika wezi wa KEMSA. Aliwashika, hajawashika. Si wazi wa KEMSA ndio wanasukuma ati waingie State House ili waendelee kulinda mali ya wizi. Ni muongo si muongo huyu mtu? And we want to tell you, Mr. President, with all due respect, tunakuheshimu, we respect you, but please respect us when we refuse to follow you in your politics of deceit, your politics of conmanship, and politics of dividing the people of Kenya. Na tunataka tuambie Uhuru Kenyatta tukiwa Eldoret, watu wa jamii yetu, wale wako hapa Eldoret, wale wako Bonde la Ufa, wale wako Kiambu, wale wako Mlima Kenya yote na Kenya mzima, sisi ni kitu moja, na tumeamua kura zetu zote tunapea William Samoei Ruto, na huwezi kututoa hapo, na huwezi kuchochea Wakenya, na tusidanganyane tuseme ati vibandiko zinawekwa zinatupwa na watu wako kwa ofisi ya rais. Rais, you have the responsibility and a statutory obligation to make sure That we have a peaceful election on the 9th of August. Kama iko watu wako kwa ofisi yako na umewanyamazia, ni kusema hata wewe mwenyewe uko kwa hiyo mipango. Kama hauko kwa hiyo mipango, tuonyeshe kwa vitendo, sio kwa mdomo peke yake. Harambee! Eldoret, mko tayari? Tarehe 9 mtaamka. Venye Gachagua ametuambia saa 9 usiku, sisi hatulali mpaka tupige na tuhesabu.
Wacha nimuite koti moja.